Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana kwa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na BABALEVO Fundi Majumba ameamua kumjibu Harmonize baada ya siku ya jana kuwa ametoa kauli na kusema kwamba kitu ambacho Diamond amekizungumza kwamba yeye anaweza akatokea kwenye show ya Mtwara kwa kina Harmonize ambako ndiko Konde Boy anatokea, lakini Harmonize akasema kwamba Diamond amesema hiyo kauli ni kwa sababu tu anataka aweze kujaza watu wa Mtwara waamini kwamba na yeye pia atakuwepo, lakini kitu ambacho yeye akasema kwamba haitowezekana yeye kutokea kwenye show ya Diamond hata siku moja. Huyo ni Konde Boy akikanusha na kusema kwamba watu wa Mtwara kama vipi na yetu mkamsapoti, kama kumsapoti ninyi kama ninyi, lakini kusema kwamba mimi nitakuwepo, huo ni uongo wa wazi, sitokuwepo na haiwezi kutokea mimi nikaenda kwenye show ya Diamond Platnumz. Yalikuwa ni maneno ya Konde Boy akiandika kwa lugha ya Kimakonde, lakini pia akaandika kwa Kiswahili kusema kwamba huyu jamaa anataka ajaze watu kwa kupitia jina langu, halafu aje aseme kwamba nimejaza hadi kwao, ila tuchambe. Kwa hiyo kama vipi, kama mnaenda kumsapoti basi nendeni mkamsapoti tu, ila kusema kwamba mimi nitakuwepo, hicho ni kitu ambacho hakiwezekaniki wala hakiwezi kutokea. Sasa Diamond baada kuwa hiyo kauli yake ametoa, ameongea vile yeye kusema kwamba huenda anaweza kawepo, anamweza akapinga. BABALEVO naye pia akawa amekuja baada ya kuona Konde Boy amempinga Diamond Platnumz kwamba anawadanganya watu. Yeye amekuja kumposti Diamond na kusema kwamba ndugu yangu Lukunga, watu wa Mtwara watathamini namna ulivyomsaidia mtoto wao. Watu wa Mtwara watathamini jinsi ambavyo ulimsaidia mtoto wao. Hawapendezwi na bangi zake kabisa. Ombi lao kwako ni ukienda Mtwara Wasafi Festival, chukua kijana mwingine msaidie kama ulivyofanya kwa Kilandage, maana yeye bangi ndo zinamsumbua. Kwa maana Diamond akienda Mtwara basi akachukue mtu mwingine aje amsaidie. Lakini pia BABALEVO hakuishia tu hapo kwa Harmonize, akaenda pia kwa Wakazi, kwa sababu Wakazi pia anaonekana kumkosoa Diamond vikali. Amekuja akamwambia kwamba Wakazi, tulikupokea kwenye game na nguo zako za special, leo na wewe unaongea. Umesahau tulikutana na wewe Dodoma nikiwa na Juma Nature, ukawa unajieleza sana. Mwache Lukunga tafadhali, au fungua app uwe unaelezea huo uhanango wako huko. Sisi hatuna shida na wewe. Wewe akaja mwambia kwa BABALEVO, kama unaona BABALEVO hana akili gonga like tuende pamoja. Wasema kwamba hawana shukrani jamani watu, hata akikusaidia utakuwa kama wewe, utakuwa kama yeye tu. We mwenyewe hatukuamini hata kidogo BABALEVO. Jina la Kilandage la kimeisho sana isi. Ikiwezekana achukue hapo hapo kwenye ukoo wao wakina Kilandage amsaidie mojawapo, hata kama atakuwa naye na kiburi kama ndugu yao, ila awasaidie tu. Amsaidie na Wakazi pia, asimwache, maana Wakazi ana mdomo sana. Konde Boy for everybody, hata wewe unamkubali, sema tu nini, unaendeshwa na njaa. Unajua kabisa Diamond Platnumz kwa Harmonize hajiwezi, na ni kijana wake ambaye alikuwa anampenda kweli kweli. Kwa hiyo wewe ongea tu ukweli, utabaki kwamba huyo ndo Harmonize na nyie mtabaki na makasiriko yenu. Kwa sababu BABALEVO ulichobakiza ni kuolewa tu. Sisi wa Makonde wa Mtwara tunasema ankena inde analolao mwene. Tatizo huyo dogo mnampa sana kiki. Msingekuwa mnamzungumzia kabisa. Diamond naye sana anakuwa vile hajielewi. Akimwongelea tule dogo anapata kichwa. Angeachana naye kabisa. Wasema ila fundi Majumba sasa una ushauri gani sawa hivyo? Kwa sababu BABALEVO Simba kaanza kuijaza na Ngwanda sijaona way back. Yeye bado yuko bushi. Alafu pia hamna stadium hii Mondi ataenda akashindwa ijaza, haipo. Kumbuka Wasafi Festival 2018 Mtwara ilisimama, barabara zote zilifungwa. Kila mtu anataka kumuona Simba. Halafu leo eti Simba huyo huyo amtegemea Harmonize ili akamilishe sold out zake. Hilo kitu haliwezekani. Nitajie show ambayo Harmonize alifanya akaingiza watu 10,000 then tiketi zikawa sold out pale na Ngwanda sijaona. BABALEVO, haya majina huwa unatoaga wapi? Lukunga, mara Kilandage, Yaani mimi unanichekeshaga kweli kweli. Wasema mke mwenzio na Zuchu una kaumange fulani hivi kwa ndani. Wanasema kwamba mazuzu wenye ukosoaji, mna pua yako kubwa, mwache mdogo, mwache Harmonize afanye kila ambacho anajisikia kukifanya. Yupo dogo moja anaitwa Nino TZ, huyo jamani moja ya wasanii kutoka Mtwara pale pale ambao kila ndage anaogopa hatari, halafu jamaa anakubalika ni baraa. Wanasema kwamba bila vabafu ni majumba, tunakuelewa sana, toa somo watu watajua hawajui. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni mengi, mambo ni fire. Tusubiri tuone hii movie inaishia wapi. Tusubiri tuone movie inaishia wapi. Tuone kama itakuwa ni babu kubwa show au itakuwa ni mieyusho kama ambavyo watu wanasema. Unasemaje? Mnasemaje? Bora chawa umenoga kweli kweli. Aisee, tofauti ya bangi na bangi utaiona Mbeya. Okay, wasema kwamba chawa kama kiloboto tu, unashoboka sana kwenye maisha ya watu. Mwache Konde Boy, amesha move, ameshawachia maisha yenu. Acheni kumuongelea, acheni kumuongelea kabisa. Kama mnaongelea watu wengine ongeleeni, lakini Konde Boy mwache kama alivyo. Baba Levo, wewe ni umbwa kabisa. Kwa nini kila siku unamnyanyasa Harmonize? Unamwongea Harmonize kwa kipi hasa? Wasema hakika utaenjoy, tumia Katanga soap, okay? Wasema kwamba na Kiba pia haendani, mnataka kuwafanyia wasanii wetu jamani, hemu acheni. Wasema wewe naye nyamaza, kwa nini una okay, naona tangazo ni mengi kweli kweli hapa. Kaka Kilandage ndo nani? Mshazoea, mwacheni. Huyo ni msanii wetu, hata mseme vipi ameshatoka kwenu. Kwa hiyo nyie ndo mnaleta shobo za kumtangaza na kumtakataka tu, arudi kwenu. Sisi tumeshatoka huko, hatuna shobo wala hatuna time na nyie tena. Endeleeni kujipendekeza tu, ila sisi kwetu hatutaki hizo shobo mdundo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na ugusa maandishi na subscribe button kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo umehakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutoka baadaye ndapojaa akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.